Mimi kwa majina naitwa Alex Makoha, chama ni wa Khaoya Stage. Mimi kwa serikali yangu kuu ningependa kusema kwamba hii mambo yenye inaendelea sijaonelea vizuri, kwa maana hawa jamaa nyinyi wote mlikuwa mlitaka hii kitu tukampatia sisi wote. Sasa mkianza kutengana mnapikana, sisi hatujafurahia. Tungependa mrudi nyuma, mkae chini, muelewane, mfikirie kwanza ndio mwanze kufanya vitu zingine. Na kwa serikali yangu ya kaunti nataka kushukuru bwana nani gavana wangu Lusaka kwa kazi ambayo anafanya. Naona kazi si mbaya, kazi ni mzuri, lakini kitu ningependa tu kumwambia kwamba hii barabara yetu ya mteremko tuliweka lami tukafikia kwa daraja hapa Khalaba. Tungependa hii barabara iende mpaka hata Kitale ama Nzoia Factory. Hii barabara kwanza saizi iko na mashimo, sisi bodaboda tunaumia sana, tunaumia sana. Tungependa tu bwana gavana utukumbuke, utufanyie hii kazi. Kwa MCA wangu naomba kwamba hapa Khaoya nimewahi kukwambia mara si moja kwamba hapa kipanda utuletee, lakini sijui ni nini imekuwa tu kama ni wimbo, lakini haufanyi. Ningependa pia uchukumikie hiyo swala kwa sababu limetukumba kwa muda mrefu. Hayo tu na Mungu ambariki.
Kuna mwingine mwenye anaweza ongea? Sawa, wewe tuendelee.
Nimerudi, mimi ni Alex Makoha, jamani wa Khaoya Stage. Changamoto zetu hapa Khaoya Stage, kweli kusema ukweli, mvua ikikuja inatunyeshea tukiwa nje. Kitu ingine, jua tena inatuchoma. Tunaomba kwamba bwana gavana ama bwana MP utusaidie kwa hili jambo, kwa sababu tunaumia na sisi wote tulipiga kura tukisema tuna elect watu wenye tunaenda kutuongoza na kutupikania. Sasa tungependa pia sisi nasi tukumbukwe, tusiwachwe tu nyuma na wengine wanaendelea kufurahia.
Na matatizo ya wana bodaboda, labda nyinyi bodaboda mnalipishwa ushuru, labda nyinyi bodaboda mnavamiwa na watu na hamsaidiwi, labda mambo ya bodaboda zenyu mnachukua za loan, watu wa loan wanawasumbua, labda juu haifai wawasumbue kwa sababu ni mkataba mnakuwa mnakubaliana na wao. Yeah, labda unaweza elezea watu kidogo kwa dakika, kwa sekunde 30.
Kitu ingine ningependa kusema kwamba upande wetu wa boda, hawa watu wa Watu Credit walikuja wakatusaidia tukapata pikipiki, lakini sasa upande wa serikali yetu ilisema inakuja kupunguza ile pesa tunaenda kulipa, lakini kwa hiyo swala bado imenyamazia. Ningependa pia kama mheshimiwa wetu Rais William Samoei Ruto ulituambia kwamba unakuja kutusaidia tupate pikipiki kwa bei mzuri. Naomba kwamba uweze kufanya mambo yenye ulituagiza. Ni hayo tu.
Shukran sana. Kwa majina anaitwa Agri Malaba. Anavyoongea hivi, mimi ni kama assistant secretary wa hii stage ya bodaboda junction ya Khaoya, na suala ambalo linalotukumba kama bodaboda ama sekta ya bodaboda ni kwamba mafuta tunaambiwa kila wakati kwamba yatateremshwa, lakini hajawahi teremshwa yakafika kiwango ambayo ilikuwa hapo awali. Hilo ni jambo linatakana serikali kuu pia ilishughulikie. Pili, hizi bodaboda tunazotumia zimeundwa miundo tofauti tofauti, ambapo unapata kwamba haya mafuta pia yanavyoletwa sio mafuta mazuri. Kunakuwa ambapo kumeingizwa na counterfeit mwingi, mafuta mengine ni mepesi, mengine ni halali. Kwa hivyo ukienda kwa station ya mafuta kunywa mafuta, huwezi jua ni mafuta gani mafuta mzuri, lakini utachukua muda mfupi sana, utapata kwamba mafuta ambayo umekunywa imeshakatika na umekunywa mafuta mengi. Hiyo ndio challenge unapitia kama bodaboda. Challenge ya pili ni kwa hii roundabout ya hapa mteremko. Tunahangaishwa sana na traffic police. Unapata kwamba roundabout yenye iliwekwa ya pili, ukitoka hapo ndio uzunguka kuja ufike mteremko, iko mbali sana, na labda mteja unampeleka tu karibu. Kwa hivyo ile fare ama ile bei ambayo umekubaliana na mteja tayari imemalizwa na yale mafuta ambayo ungezunguka kwenda katika ile roundabout ya pili. Ya tatu, kuna hizi sekta za afya. Unapata kwamba walivyojenga hizi road caps za kugawanyisha between lane 1 and lane 2, hawakujali sekta za afya. Katika kila sekta ya afya umepata kwamba imezibwa. Hata kama ni jambo la dharura, gari linatakana lipeleke mgonjwa katika hospitali, litachukua muda mrefu kwenda mpaka roundabout ya mbele, ndiposa litani lirudi kwa normal lane. Hapo pia naomba pia izingatiwe. Mwanzoni wa kutengeneza walikuwa wameacha zile caps, lakini walikuja wakaziba. Ni hayo, tunashukuru.
Kwa majina naitwa Edward Mchele, Kutoka hapa Hawaii Junction. Jambo la kwanza, nataka kushukuru President kwa uongozi mzuri vile anapoongoza nchi, lakini mahali ambapo naona hapaendi vizuri, President, ulituahidi wakati wa kura ya kwamba utaandika wanabodaboda na wamama mboga. Kwa hivyo nakuomba utenge nafasi kwa hiyo cabinet yako, at least upe bodaboda mmoja na mama mboga mmoja, ili 2027 tuweze kukumbuka tena tukupee nafasi ingine. Mr. President, otherwise kazi yako ni mzuri, lakini upande wa naibu wako, Mr. President, tunakuheshimu kama president, lakini nakuomba pamoja na naibu wako, chagua naibu ambaye unajua kwamba utafanya na yeye kazi vizuri, ili 2027 kama wananchi wa Kenya tuweze kukumbuka tena tukurudishe huko. Otherwise, uongozi wako sio mbaya vile, lakini ukuwe na ile hekima mzuri ambayo Mungu amekupea. Kwa county government, Mr. President, Mr. William Ruto, His Excellency, tunakuomba ya kwamba uweze kurelease pesa kwa counties, ili ya kwamba counties waweze kulipa wafanyikazi. Sababu kama wanabodaboda tumekosa pesa kwa sababu county wafanyikazi hawajalipwa pesa kwa muda mrefu kama miezi 4, 5. Kwa hivyo naomba ya kwamba uweze kurelease pesa zikuje kwa makaunti, ili pia wanabodaboda wakuwe na yale mapato, waweze kulisha familia zao, waweze pia kukimu mahitaji yao. Kwa hivyo, Mr. President, naomba ya kwamba kwa hilo uweze kujukumika ili uweze kusaidia nchi isonge mbele. Otherwise, nakushukuru kwa kazi nzuri ambayo unafanya. Asante sana.